Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru
Asubuhi ya leo Bwana, jinsi umekuwa mwema na kutulinda Mtakatifu.
kutulinda usiku wote, tumekuwa
Tazama Baba, tumekuja mbele zako, tunaomba Bwana kibali kwako, utakaso wako Baba mbinguni, ili tunapoanza ibada hii Jehova, tukaanze na wewe na tuendelee na wewe na tumalize na wewe Mfalme.
tunaomba ibada
Tunajikabidhi mikononi mwako, ni kwa sababu Bwana wewe ni Mungu wetu na unatuelewa vyema na kututambua. Lolote kinyume na ibada hii Mfalme, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Achilia Roho Mtakatifu akatusafi na damu yako Mwana wa Mungu, ili sote tukabarikiwe na wewe na tulisifu jina lako takatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wimbo wa
kwanza ibada ni wimbo nambari 3.
Bwana Yesu akae nanyi. Msirarue mavazi yenu kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Wandugu, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungane mbele za Baba yetu wa mbinguni. Pamoja. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao kukaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, waendeleza na kurudia toba, wafu kuwa hai, waliopokea.
Na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote,
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu.
utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye
Mwenye kutuisha Bwana Mungu wetu milele. Haleluya.
Kwaya ituongoze kwa zaburi.
Tushakatiwa pesa zetu. Tushakatiwa pesa zetu.
Tukae tunapokaribisha somo la kwanza na la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kuwakamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Kanisa, hili ndilo neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena kanisa. Somo la pili latoka katika Marko Mtakatifu sura ya kwanza mlango wa 4 hadi wa 11. Nitasoma. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiria ubatizo wa toba lililotolewa ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchini yote ya Uyahudi na wa Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakizungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa zinga za ngamia na mishipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali na mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishashuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Mara Roho akamtoa aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Kanisa, hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu kwa sadaka ya makofi kwa ajili ya sadaka nzuri. Tunakaribisha wanakwaya waweze kumsifu Bwana.
Nilikuwa nimeshikwa gerezani, nimefungwa, ghafula nikajipata niko huru, nashukuru.
Mulika hivi.
Ewe Bwana, nitakusifu, nitakushukuru siku zote, nipeni ngoma na kaya, nichezee Mungu wangu.
Kilele. Angalia. Wakati mulika huko. Hapo. Hapo.
Ewe Bwana, nitakusifu, nitakushukuru siku zote, nipeni ngoma na kaya, nichezee Mungu wangu. Bwana Yesu aokoa, hilo naamini mimi, nimchezee zumari alivyonifanyia. Ewe Bwana, nitakusifu, nitakushukuru siku zote, nipeni ngoma na kaya, nichezee Mungu wangu. Ewe Bwana, nitakusifu, nitakushukuru siku zote, nipeni ngoma na kaya, nichezee Mungu wangu.
Makofi kwa Yesu. Karibisha makamu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa sababu ya uimbaji mzuri wa Swahili Kwaya, kazi ambayo Bwana anatenda kupitia kwao. Nawakaribisha tena katika ibada asubuhi ya leo, ibada ya saa 4. Jisikie mahali ambapo panafaa miguuni pa Yesu. Amekusudia tupokee kilicho chema na ni cha milele. Naomba walio wageni miongoni mwetu tukaweze kuinua mkono, tukaweze kusherehekea Bwana kwa sababu yako wewe uliye mgeni unayetembelea kwa mara ya kwanza ya kanisa la Mtakatifu Luka.
Ulikuwa jaribu nini? Sawa.
Niambieni kama mnaona mkono, maana sio. Haya basi, wanakwaya tafadhali simama uliye mgeni. Makofi kwa wageni tafadhali na walio karibu naye, wapatieni tabasamu ya nyakati hizi za COVID-19. Naomba wageni, mtamwona People's Warden wetu baada ya ibada ili aweze kuambia mengi zaidi kuhusu huduma ya Mtakatifu Luka. Kikundi cha kanisa ambalo liko kwenye zamu wiki hii inayoanza kesho na kuendelea mpaka Jumapili ni ushirika wa Galilaya. Ushirika wa Galilaya. Sijui kama kuna Wagalilaya hapa katika ibada ya saa 4. Wagalilaya tafadhali, basi mko katika zamu. Bwana wape neema ya kutumika kwa uhodari na kwa bidii. Tunashukuru kwa huduma ya wana Bethlehemu. Wana Bethlehemu, Bwana wabariki kwa huduma ambayo mmetoa na hasa kwa kung'arisha ibada yetu ya saa 4 kwa mavazi yenu rasmi. Haleluya. Yes, basi tunahitaji kwamba ibada ya saa 11:30 tutajitokeza hivyo, nimeambiwa, ili kusherehekea makuu ambayo Bwana ametenda kwenu, hata kumtolea Bwana shukrani. Sijui wangapi kati yetu wamebatizwa au kuwekewa mikono katika kanisa hili. Nashukuru kwa mikono hiyo michache. Kama huna cheti chako cha ubatizo ama cha kipa imara, tafadhali hatutaki kuziweka kwenye ofisi, tunataka ziwe kwako, uzihifadhi vizuri na uzitunze vizuri.
Kwa hivyo wale ambao tuna watoto wamebatiziwa hapo, wamewekewa mkono, ama sisi wenyewe, tafadhali fanyeni bidii katikati ya wiki kuja kanisani, katika ofisi chukue kadi hizo za ubatizo. Ya ubatizo ni shilingi 200 kila moja, ya kipaimara ni shilingi 250, ili ziweze kuwa katika hifadhi yako. Ni kumbukumbu zilizo za maana, stakabadhi ambazo zitakusaidia katika hali nyingine ya maisha, na uzitunze na kuzihifadhi vyema. Jumapili ijayo tarehe 17 tutakuwa na mkutano maalum wa kila mwaka wa Mama Mothers Union. Mothers Union watakuwa na kikao chao cha mwaka Jumapili ijayo baada ya ibada ya saa 4. Kwa hivyo tunaomba tuendelee kuwaombea hata wanapojitayarisha kwa sababu ya mkutano huo. Baraza Kuu la Kanisa PCC limeidhinisha matumizi ya nambari mpya za matoleo yetu ya hiari, free will offering, kuanzia tarehe 1 Januari, na hivyo tunaomba kila mmoja akaweze kupokea namba yake mpya na kuweza kuitumia wakati unatuma matoleo yako ya hiari kupitia kwa mtandao ama kwa njia ya pesa taslimu pale ofisini. Ikiwa huna namba yako mpya, ni kwamba hujajisajili upya, naomba ukaweze kufika ofisini na kujisajili upya ili upate nambari mpya ambayo inatumika kwenye mtandao kwa urahisi. Tafadhali fanya hivyo katikati ya wiki. Tazidi kuwahimiza wapendwa wa kanisa hili, hazina ya chakula ina uhitaji mkubwa kwa sababu ya watu wengi walio na uhitaji katika parokia yetu. Vikapu vya hazina ya chakula Food Bank viko mlangoni. Tafadhali weka hifadhi yako, toleo lako, mchango wako katika hazina ya chakula. Ikiwa unaweza kutuma pesa ni sawasawa, zitatumika kwa kununulia chakula, ile utaweka katika paybill, lakini uzingatie kwamba uweke kwamba ya food bank ili iweze kutumika kwa sababu hiyo. Tuna vibandiko vya mwaka, theme ya mwaka wetu, mwaka huu ambavyo vinapatikana kwa shilingi 200. Stika ya mwaka huu tafadhali unaweza kupokea kwa shilingi 200 kutoka kwa People's Warden ama Asha wako pale, na pia kalenda ya kutoka kwa Women's Desk pia ni ya shilingi 200. Zote mbili zinaweza ni nzuri kwako, nzuri kama zawadi kwa rafiki ama jamaa yako, kwa shilingi 200 kila moja. Tafadhali fanya hivyo. Tuna habari za tanzia. Ndugu yetu Canon Mwachala, mke wa kaka yake mkubwa, aliaga katikati ya wiki na atazikwa siku ya Jumatano kule Shimba Hills. Tuendelee kumwombea ndugu Canon Mwachala pamoja na mke wake Elizabeth wakati huu na kuwashika mkono wakati wa majonzi na msiba. Pia tunatangaza kwamba ndugu yetu Josephat Maina, watoto wake wawili wamelazwa hospitalini. Yule msichana mdogo amelazwa katika hospitali ya Seifi na yule mvulana wao mkubwa yuko Ganjoni. Tuwaombee katika wakati huo mgumu ambao wanaopitia. Tazidi kuwahimiza wapendwa kwamba janga la korona lilivuka nasi mpaka mwaka 2021. Tuzingatie masharti yale ambayo tumepewa na Wizara ya Afya ili kukabiliana na maambukizi kuongezeka. Kwa hivyo usafi wa kibinafsi hasa wa mikono, kunawa kwa mikono na sabuni ni muhimu, kuvaa barakoa vizuri nyakati zote ukiwa nje ya kwako, na vile vile na uivae vizuri ifunike pua na mdomo, na pia kuweka umbali wa mita 1.5 kati yako na jirani aliye karibu nawe. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana sadaka 18,315 sadaka za kawaida, tukalipa fungu la 10 shilingi 43,060, tukatoa zawadi za Krismasi 1,200. Ibada ya saa 4 tukamtolea Bwana shilingi 62,575. Wale waliotoa kwa njia iliyopendekezwa kupitia kwa mtandao, kupitia paybill yetu, waliweza kumtolea Bwana shilingi 400 za sadaka, wakalipa fungu la 10 shilingi 53,710. Na wale waliotoa sadaka ya mbegu, waliotimiza nadhiri yao, ahadi yao kwa Bwana kwa mbegu shilingi 2,000, matoleo ya hiari shilingi 14,000, na sadaka Za zawadi ya mwaka mpya shilingi 5,000. Kwa jumla iliyopitia, matoleo yaliyopitia kwenye mtandao M-Pesa Paybill ni shilingi 75,110. Kwa jumla kanisa lote juma hilo tulimtolea Bwana shilingi 260,220. Bwana awabariki kwa kuendelea kumtumikia kwa mali zetu na njia zote ambazo ametupatia.
Ni wakati wa wale ambao wako na fungu lao la kumi wakaweze kusimama na wataombewa na mchungaji wetu, vika wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaombewa, kwa wale ambao tunatoa fungu la kumi, shukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kutuneemesha kuwa na Mchungaji Evans Mwangi ambaye kuwa ni mgeni wetu asubuhi ya leo kuanzia ibada saa 12 kuja kutusaidia kuzindua rasmi mandhari yetu ya mwaka huu. Karibu Mchungaji Mwangi, anaamini ya kwamba Mungu ataendelea kukutumia kadri alivyokutumia katika ibada hizo mbili ambazo zimepita. Tuamini Mungu kwamba atatutenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukikushukuru kwa sababu ya watu hawa ambao wamesimama wakiwa wameleta fungu lao la kumi. Baba, wametii amri ambayo umetuamrisha sote tukaweze kuleta zaka katika nyumba yako. Tunaweka mikononi mwako Baba, endelea kubariki kazi ya mikono yao, bariki nyumba zao, bariki hata mipango walio nao mwaka huu. Tuomba pia hata kwa wale hawakuweza leo, ukawabariki, bariki kazi ya mikono yao ili wakaweze kutoa hata wakati mwingine. Tuomba hayo kwa Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena Mungu ametupa fursa tukamshangilie na kuliinua jina lake, maana anastahili. Tupige makofi ya kumshangilia Bwana. Piga vigelegele kwa Yesu. Neema yake Bwana imefunuliwa kwetu. Kweli wewe ni Ebeneza.
Neema yake Bwana imefunuliwa kwetu.
Neno la Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Bwana akafungue na maisha yako, akafungue na moyo wako pia. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote, nionyeshe njia zako, nikujue zaidi. Bwana, niwe kama wewe. Bwana, niwe kama wewe. Yafungue macho yangu nikuone Bwana, badilisha mawazo yangu yote. Yesu, nionyeshe, nikujue, ima Bwana, niwe kama wewe, ima Bwana, niwe kama wewe.
Tunaweza kuketi. Tuombe. Baba ambaye ni wewe ni muumba wetu, unayetushughulikia kwa kila hali na unayetupenda kuliko wengine wote, tunakuja mbele zako kwa wakati huu tukikushukuru kwa sababu ya kutufanya hata tukaone mwaka huu mpya. Na mengi tumeyapitia mwaka uliopita, lakini wewe Baba umeendelea kuwa Mungu kwetu. Umetupa nafasi hii hata ya kujua kwamba wewe unaishi na tunaweza kuja kanisani tukakuomba, tukakurudishia shukrani na kujua kwamba wewe unaweza yote. Tunakushukuru hata kwa kutupatia imani kwamba wewe upo. Si jambo la kawaida, kwa sababu kuna wengi ambao hawajui kama unaishi. Asanti pia hata kwa kutupa nafasi hii ya kukuabudu. Ni wakati mwingine pia hata wa kusikiza neno lako. Baba, tunakuomba ukaweze kutusaidia. Nitumie kama chombo ili nikaweze kunena neno lako vile wewe ungependa tuweze kusikia siku hii. Siseme yangu, lakini seme yako. Na Roho wako Mtakatifu akiwa juu yetu na akitusaidia hata kuelewa na maandiko, tutaweza kubadilika na kuishi tukikutegemea. Tunaomba hayo kwa Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Tuseme amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusalimiane tena kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Basi nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametupa tukaweza kushirikiana kusikiza neno lake. Nafikiri hii ndiyo Jumapili yangu ya kwanza kusimama hapa kanisani hii ya St. Luke. Nimekuja kwa mikutano mingi, lakini nafasi ya kuhubiri sikumbuki nilihubiri lini hapa. Lakini nashukuru kwa wakati huu. Asante Archdeacon pamoja na wazee na wachungaji wengine. Archdeacon ni rafiki wangu wa zamani sana. Na nashukuru. Nao kanisa hii mimi si mgeni, nimekuja nyumbani. Mimi ndiye mtoto wa kwanza wa Mama Eunice yule pale. Yule amesimama pale, mama simama, wale ambao hawakujui wakujui. Haya, yule ndiye mamangu, mimi ndiye first born. Sikuja peke yangu, nimekuja na mke wangu, yuko hapa ili Ya kuweza kuelezea, sijui vipi ya Kiswahili. Hebu tusome pale juu kwa Kiswahili. Tuseme tena. So hatimaye milango iliyofungwa awali, eh? Kwa hivyo nina maana kwamba kuna watu ambao wameketi hapa na wamefungwa, milango yao imefungwa, na huenda ikawa haujui kama imefungwa. Tutajaribu kupitia maandiko tuone kama imefungwa na sababu gani imefungwa na itafunguliwa na nini. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ni hiyo ya 12, na ukienda nyumbani usome yote mpaka mwisho. Tutasoma tu mpaka ama tumesomewa mpaka mstari wa 11, lakini itakusaidia vizuri ama utaielewa vizuri ukisoma mpaka mwisho uweze kuona kulifanyika nini. Kuna mkulima mmoja ambaye punda wake aliweza kuanguka kwa shimo, na huyu punda alikuwa ni mzee kidogo, lakini alikuwa anamsaidia. Mkulima huyu alipoangalia shimo yake vile yule punda wake alianguka, akaona hii shimo ni ndefu sana na huyu punda ni mzee, sasa hata nikimtoa sitaweza kumtoa. Sasa wakaona ni vizuri wamzike hapo. So wakaita watu wamsaidie. Sasa wakawa wanatupa mchanga wamzike pale. Sasa walipoanza kutupa, wakasikia kimya sana kwenye shimo. Walipoangalia chini, wakaona yule punda akimwagiliwa ule mchanga, anafanya hivi, mchanga unaenda chini na yeye anasimama. So wakaendelea kuweka kuweka kuweka, mwishowe walimuona yule punda amefanya nini? Ametokea. Ametokea. Sasa ni kwamba yule punda alipoona hali vile ilivyo, aliona ni vizuri katika kile kifungo aone kwamba amejikomboa yeye mwenyewe. Hakutaka kukaa pale na kulia na kuzikwa na ule mchanga. Aliona wacha atumie huo mchanga kuona vile atakavyojitoa kwenye hicho kifungo. Sura ya 12 ya Matendo ya Mitume inazungumza kuhusu kifungo cha mtu mmoja ambaye ni Petro, ambaye aliyefungwa. Ni vizuri tuweze kuelewa kunafanyika nini hapa, ili baadaye hata tukijaribu kujieleza na kujua vile Mungu atakavyotufungua katika vifungo vingi na pia atakavyofungua milango, tujue ni nini hasa kinachoendelea hapa. Kitabu hiki cha Mitume, Matendo ya Mitume, or the Acts of the Apostles, mwandishi wa kitabu hiki ni Luka Mtakatifu. Ukitaka kujua Injili ya Luka Mtakatifu iliishia wapi, soma hili kitabu. Is a continuation ya Injili ya Luka Mtakatifu. Luka, daktari wa kutibu watu, was a very close associate wa St. Paul, ndiye mwandishi wa kitabu hiki. Na ni kuendelea pahali alipoachia mstari wa mwisho wa Injili ya Luka Mtakatifu. Luka alipewa kazi na mtu mmoja tunayemuita Theophilus. Theophilus ina maana yake ni rafiki wa Mungu. God's friend. Theo is God's philia, love, ambaye anapenda Mungu. Akampa kazi ya kuandika, kuchunguza kuhusu Yesu. Huyu Yesu alikuwa ni nani? Hebu niandikie, alikuwa ni mwanadamu wa kawaida ama alikuwa ni mtu wa namna gani? So ndiye akamwandikia Injili hii, na anaandika kuonyesha kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kabisa, 100% human being, na at the same time alikuwa ni Mungu na ni Mungu. Sasa katika Matendo ya Mitume anaonyesha sasa Luka vile Injili ya Yesu ilivyoendelea kuhubiriwa hata baada ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa mbinguni. Mitume wake, the Acts of the Apostles. Sura za mwanzo pale 11 hasa na 10, utaona kwamba kanisa Yesu, wafuasi wengi, kanisa ikakua na mambo yakawa mazuri kwa sababu ya mahubiri yaliyohubiriwa na mitume hawa wa Yesu 12. So na wakasherekea. Lakini baadaye shetani hakufurahishwa. Kuna mtu mmoja, familia moja ambaye ilikuwa inatumika sana sana na shetani katika kupinga kazi ya Mungu, na familia hii ndiye inayozungumziwa pale mwanzo wa sura 12. Tumetaja mtu ambaye anayeitwa Herode. Herode si jina ya mtu. Herode ni title, kama vile tunasema President Uhuru, President Kenyatta, President hivyo. Herode ndio ilikuwa inatumika. Herode huyu ambaye anatajwa hapa ndiye tunayemuita Herode Agrippa 1. Agrippa 1. Kuna Herode the Great, yule wa mwanzo kule aliyeua watu wengi, watoto wengi hasa kule Bethlehemu. Huyu ni mtoto wake, ni mjukuu, Herode the Great. Kuna the Herode the Antipas ambaye alikuwa wakati Yesu aliposhikwa, alikuwa pale katika hiyo kesi ya Yesu. Then sasa tuna huyu Herod Agrippa ambaye wakati sasa kanisa inaanza sasa kushika moto, watu wengi wameanza kuwa wafuasi wa Yesu. Wakati huu hata hakuna Ukristo, hakuna mtu anaitwa Mkristo, lakini hawa ni wafuasi wa Kristo wanaoendelea. Kukawa na kutoelewana. Wayahudi wana dini yao ya kawaida, kama vile tuko na African Traditional Religion, yao ni Judaism. Wako sasa hapa, na wakati huu wako chini ya Warumi. Sasa wafalme hawa na hasa huyu Herode alitaka sana kujipendekeza kwa Wayahudi ili apendwe, you see, apendwe kabisa. Sasa akaona ni vizuri aweze kupigana na hawa wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanaeneza Injili ama dini nyingine wanaileta tofauti na dini ya Kiyahudi. Ndio tunaambiwa mstari ya kwanza aliweza kumuua Yakobo, alikatwa na kisu Yakobo. Huyu ndiye mtume wa kwanza wa Yesu kuuawa wakati huu. Yakobo huyu ni ndugu yake Yohana. Hawa ni wale vijana wawili ambao waliita mama yao aende akawatetee mbele ya Yesu, wakaweza kupewa nguvu, power, wawe wa Yesu akiondoka waachiwe kila kitu. Sio sisi wa Afrika peke yetu tunapenda hayo mambo, mwanadamu yote ana shida hizo. Na walipoenda pale, yule mama alipoenda kuwaulizia Yesu, kumbuka aliwaambia, basi si nyinyi mnataka kunywea kikombe changu, basi hicho mtakunywa hicho kikombe. Lakini kuhusu mambo ya ufalme, nani atakayekaa mkono wa kulia wa kushoto, hiyo sio yangu, Mungu mwenyewe ndiye atakayeamua. And this time now Yakobo amekatwa kichwa, basi ameweza kunywea kwenye kikombe kile Yesu alivyonywea. Si Yesu pia naye alitiwa msalabani, naye amekatwa kichwa. Now Peter ameshikwa. Ningetaka tujue hapa kuna mambo ya kisiasa. Herode anataka kupendwa na wale watu ambao alikuwa anawaongoza. Alipomuua Yakobo akamkata kichwa, watu walifurahia na akaona amefurahia sana, walifurahia sana. Sasa ndiye akamshika Petro na akamtia gerezani. Biblia inatuambia wakati huu ulikuwa ni sikukuu ya mikate iliyo chachu, unleavened bread, sio chachu. Unleavened bread hii ni wiki ambao wanasherehekea wakielekea kwa Passover, Pasaka. Hiyo wiki ya Pasaka ndio hii sasa. The unleavened bread unakumbuka wakati wa Musa. Na kwa hivyo hakuna jambo lingefanyika wakati huu wanapojitayarisha kusherehekea Pasaka. Herode akaona vizuri, kwa sababu anajitafutia umaarufu na kupendwa na hawa watu, wacha nimweke huyu Petro. Sishamkata huyu kichwa Yakobo na nimeona vile wamefurahia, basi naye huyu nitangoja mpaka wakati baada ya siku mbili tatu nitamtoa, na mbele ya Kutoroka. Na wakati huo kanisa inaomba. Wakristo walipojua kwamba Yakobo amekatwa kichwa, walikuwa manyumbani wakiomba, wakimwombea huyu Petro. Wakati mwingine watu husema Petro, kumbuke, aliwahi kumkana Yesu wakati mmoja, na probably walikuwa wanasema wacha tumuombee huyu asishikwe na roho mbaya akamkana nani? Yesu tena kule. Pili, walipoona Yakobo amekatwa kichwa, walijua mambo si kawaida. Walikuwa wamezoea Yesu Mungu kuwasaidia kupitia miujiza, watu makanisa inaendelea vizuri, lakini hapa sasa mambo yamebadilika. Walipoona Yakobo amekatwa kichwa, ilibidi waweze kuomba kwa bidii. There's a word used here in Kiingereza ambayo inasema they prayed, earnestly. Some English version Bible zinasema they prayed fervently. Neno hili fervently ama earnestly kwa lugha ya Kigreek is a medical term, inamaanisha kwamba ku stretch muscles beyond, stretching the muscles. Maana yake ni kwamba waliomba zaidi ya ile ya kawaida. Kiswahili kinasema waliomba zaidi, waliomba zaidi. Kwa hivyo ilikuwa si mchezo, ni kuomba. Manake sasa hapa waliona mambo yamebadilika. Biblia inatuambia Mungu alisikia kilio chake na ndio akamtuma malaika gerezani, pahali ambapo alimkuta Petro amelala. It's very interesting. Petro ameshikwa na amekuwa guarded na askari 16 na anajua sasa mimi nangoja kufa, lakini amepata usingizi na amelala. Na amelala. Malaika, Biblia inasema alikuja na akafanya pahali pale pakawa na mwangaza, na akamgongagonga akamwambia amka, wakati umefika. Na inatuelezea kwamba baadaye alipokuja kugundua kwamba ametolewa na malaika, hapo mbeleni alikuwa anaona kana kwamba anaota. Alikuwa anaona kama anaota. Leo tunazungumza kuhusu milango kufunguliwa. Milango kufunguliwa, hata milango ambayo iliyofungwa hapo awali kufunguliwa. Ni nini ambacho tunatakana tufanye mwaka huu na mwaka ujao na miaka ijao ili milango ambayo imefungwa iweze kufunguliwa? Nina mambo matatu nataka tujifunze ili tuone nini tunatakana tufanye milango iweze kufunguliwa. Jambo la kwanza, kama unaandika, allow the Lord to free you from devil's chains in life. Mkubali Mungu aweze kukuondolea kile kifungo ambacho umefungwa na shetani katika maisha. Kunayo mambo mengi ambayo umefungwa na shetani. Wakati Yesu anapoingia katika moyo wako, minyororo yote ambayo umekuwa umefungwa inafunguka. When the Lord comes to set you free, chains fall over. Kifungo kile ambacho ulikuwa umefungwa kinaondoka. John chapter 8 verse 36 kwa Kiingereza inasema hivi: So if the Son sets you free, you will be free indeed. So mkubali Yesu aweze kukuondolea yale yote ambayo shetani amekufunga. Watu wengi wanaishi na mambo amefungwa, lakini wameyakubali, wameona ni kana kwamba ni mambo ya kawaida, ni mambo ya maisha. Wanasema ni majaliwa. Kuna mtu mmoja aliniambia kwao hawasomi beyond class 8, na akakubali hivyo, na wamekubali hivyo. Wamefungwa katika kifungo hicho na shetani. Wameona ni mambo ya kawaida, hawajihusishi na hata kufikiria vile wanayoweza kuenda hata beyond class 8. Wameamini. Wewe umeketi hapa, uko na mambo ambao ama jambo moja ambao umefungwa nayo. Ukichunguza hata katika familia utakuta probably kuna jambo linalofanyika katika familia yenu ambayo sio ya kawaida. Allow the Lord to free you kutokana na minyororo hii ambayo umefungwa. Ufunguliwe, milango ifunguke, uweze kuishi Na Mungu, ule ambao unayemguza moyo wake. Kuwa na ushirika mkubwa na Mungu, kuwa na ushirika na mazungumzo na Mungu ambaye inayemguza moyo wake. This is what I mean by praying earnestly. Uombe, uwe na ushirika na Mungu, uzungumze na Mungu kwa hali ambapo utamguza moyo wake. When you do that, Mungu atafungua milango, atafungua milango ambayo imefungwa katika maisha yako. Wakristo, imefika wakati tuache mchezo. Tuache mchezo, mchezo mwingine ambao tunaofanya na Mungu afurahishwi nao. Kuja kanisani kwa sababu lazima tuje kanisani. Ninakuja kanisani kama unakuja hapa, mamangu amekuwa hapa kanisani miaka yote. Sasa sisi watoto tunafuata kwa sababu mama anaenda kanisani, lakini hatujui maana ya kuja kanisani. Ile kanisa ni ya babu yetu. Tunakuja kwa sababu babu yetu lakini hatuelewi maana yake. Tunakuja kanisani ili tukikufa tuzikwe. Kanisa ya St. Luke inazika watu vizuri, inachangia watu pesa vizuri, wacha tuende pale. Lakini hatuendi pale tukapata nafasi ya kuweza kuwa na ushirika na Mungu na kuomba na yeye, kuomba Mungu mpaka tumguze, ili yale yanayofanyika katika maisha yetu ambayo sio ya kawaida yaweze kuondoka. Milango iliyofungwa na shetani iweze kufunguka. It pains me kuona Mkristo, even a council member, amekuwa hapa kanisani miaka yote, lakini amefungwa na minyororo na shetani. Hawezi kuendelea katika maisha yake. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuombi Mungu, hatutafuti Mungu tuwe na ushirika naye na mazungumzo na yeye ambaye itakayomguza Mungu. So pray earnestly always, na milango itafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hubadilisha hali zetu. Prayer has a power to change circumstances. Vile hali ilivyo. Prayer has a power to give peace and perseverance in the midst of trial. Hata ukiwa katika hali ya mapito, maombi inaweza kukupa, inakupa amani hata katika hali hiyo. And that's why Yakobo anasema katika ule waraka wa Yakobo, consider this as pure joy hata anapopitia majaribu, furaha. Paulo anasema furaha, furahini, furahini na furahi. Amefungwa gerezani, anapata wapi wakati wa kusema furaha, furaha? Ni kwa sababu maombi ina nguvu ya kuweza kumfanya awe na amani na uvumilivu hata akiwa katika hali hiyo ya mapito. Maombi inabadilisha hata nchi kama hii, inabadilisha hata dunia. Kuna mnyama huyu anaitwa korona ambaye ametusumbua sana na anaendelea kusumbua. Maombi inaweza kumuondoa, lakini si maombi madogo madogo, ni maombi ambayo tutaomba na nguvu zetu zote, pray earnestly mpaka tusikie kweli tumeomba. I long for the day ambapo nitaona watu wamekuja kama vile mmekuja hapa kwa maombi na tuombe masaa matatu bila mahubiri. Lakini Wakristo tukiwaita kwa maombi tunafanya nini? Tunakuja wawili watatu. Kuna watu wanajulikana hapa ndio wanaokuja kanisani kuomba na mchungaji, lakini kuna wengine huwa nominal Christian church goers, unakuja tu unaenda. Ningeomba tuweze, tukitaka milango ifunguke katika maisha yetu mwaka huu na maisha yajayo, ni vipi kwamba tunaomba Mungu kwa nguvu sana. Mark chapter 11 verse 24 inasema hivi, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Ni Yesu huyo. Kile chochote ambacho unachouliza ama unataka kupitia maombi, uamini kwamba umekipata. The answer here is so sure that we are instructed to believe it has already happened. Imefanyika. Kwa hivyo maombi, tuombe maombi kwa nguvu, na milango yote ambayo imefungwa itafanya nini? Itafunguka. Ya tatu, be Hii ni ya nini? Tulikuwa tukifanya conferences za lay leaders hapa hapa juzi, miaka miwili mitatu. Nikasema kuna leader wengine ambao wako hapa ni watumishi lakini hawajaokoka. 7 walisimama hapo hawajaokoka na ni watumishi. Na hata hapa tuna Wakristo wengi wanakuja kanisani lakini hawamjui Mungu. Wale hawana imani nzuri kwa Mungu. Jambo likitokea kidogo wanatingizika, wanakimbilia nguvu zingine za giza. Basi milango itafunguka lini ikiwa wewe hali yako ni hiyo? So kuwa hodari, be strong in faith in God, no matter the situation, na milango itafunguka. Milango itafunguka. Utaona watu wengine wakiendelea, lakini kwa sababu wewe imani yako iko hafifu sana, hautaendelea hata kidogo. Milango itaendelea kufungwa. Lakini ukiwa na hiyo imani kwa Mungu, no matter the situation, hata hali ikiwa iko namna gani, na kuahidi utaona milango ikifunguka. Hautakuwa na uvumilivu kama wewe huna imani kwa Mungu. Hakuna chochote ambacho kinayeweza kukuondoa katika hali uliyo sasa ama kufungua ile milango ambayo imefungwa katika maisha yako isipokuwa Mungu peke yake. Na ya nne, our unity as Christians in praying for one another will help open doors in our lives. Ushirikiano wetu, umoja wetu katika maombi kama Wakristo itatusaidia milango kufunguka. Ni watu wangapi ambao huwa wanaenda wanahudhuria zile home Bible cell group zile zones? Wangapi wanahudhuria? Hebu inua mkono juu. Wewe unaenda huko, unaenda kuomba pamoja. Wangapi? Inua mkono juu. Haya, si unaona ni wangapi? Pale ni nafasi unapata ya kushirikiana na Wakristo wale wengine kuomba pamoja. Kuomba pamoja. Umoja wetu kama Wakristo kwa kuomba pamoja ni muhimu sana. Ni muhimu. That fellowship na tunaomba pamoja ni muhimu. Ukikaa peke yako utakuwa ni kama kuni. Si unajua zile nini zetu za kupika, zile za African tradition zile tunapika na mawe matatu. Si tunaweka kuni zinakutana pale ndio zinatoa ule moto. Ukitoa moja uweke pale na nyingine pale, huwa inatoa moshi. Kuni zikiwa mbili ndizo zinatoa moto. So unahitaji ule ushirika pamoja na Wakristo wengine, ule umoja na kukaa na kuomba pamoja itakusaidia kufungua milango katika maisha yako. Sio mwaka huu peke yake, hata mwaka. Lakini wengi wetu hatushirikiani pamoja. Hivi tumekuja kanisani, after few minutes hii compound itabaki mchungaji tu na watu wachache. Hatuna ule ushirika, ule umoja wa kuweza kuomba pamoja. So ni muhimu tuwe na ule umoja kama Wakristo na kuomba pamoja. Tukifanya hivyo, utakuja kuona tutatingiza zile vifungo ama ile tumefungwa, ile milango imefungwa na shetani. Angalia Wakristo hawa, wakati Petro aliposhikwa, walikuwa manyumbani, wakiomba, wakiomba kwa nguvu. And we are told they prayed fervently. Na unaona hii ndio ilisababisha malaika wa Mungu kwenda na kufungua milango ya gereza na Petro akaweza kutoka. Ule umoja wao katika maombi ni muhimu sana. Kwa hivyo mwaka huu na miaka ijayo, umoja katika maombi sisi kama Wakristo ni muhimu. Na hiyo itafanya nini? Hebu tusome pale. It is in your favor, si ndio? Kwako wewe mwenyewe. So ushirika unahitajika. Na Ametupa nguvu za kuweza kufanya hivyo. Mwanadamu ameweza kuumbwa na akapewa uhuru wa kufanya vile anavyotaka, lakini mara nyingi mwanadamu huchagua yale ambayo sio ya kweli. Alikuumba uweze kuwa na ushirikiano naye, na ushirikiano huu kuwa naye ni maombi. Na hiyo ndiyo njia moja ambayo shetani ametupiga zaidi, hasa sisi mababa. Angalia wanaume wangapi wako hapa kanisani saa hizi, hao wengine waulize wako wapi. I was asking mchungaji pale, mbona Wakristo hawaji kuomba kanisani, hawahudhurii kanisani? Anasema corona, lakini enda Kongowea uone, enda Marikiti uone, enda kunaitwaje Feri uone. Huko hakuna corona, corona iko kanisani. You see, it's because hatutaki kuwa karibu na Mungu, tuombe Mungu, yet tunataka milango ifanye nini? Ifunguke. So mwaka huu wacha uwe ni mwaka wa sisi kufikiria kuwa karibu na Mungu zaidi na kumuomba zaidi. Kuwa tuwe pamoja na tuombe Mungu kabisa. Tuwe na uhusiano mmoja, tuombe Mungu kabisa na milango itafunguka. Tusimame. Ningetaka uchukue dakika moja ama nusu ya dakika. Have a cross examination of yourself. Wewe unajua kuna mambo mengi, jambo ambayo imefungika katika maisha yako. Milango mingi imefungwa katika maisha yako. Zungumza na Mungu, muulize Mungu, ningependa milango hii ifunguke. Ningependa ifunguke kabisa. Wewe ni mnywaji pombe, uko hapa. Huwezi kuacha kunywa pombe, you are addicted. Hata ukitoka hapa unajua pahali utaenda. Umekuja kanisani kwa sababu wewe lazima uje tu, lakini unajua pahali mtakutana jioni. Unajua yale madhara ambayo umepata, umefungwa katika hali hiyo. Mlango huo ufunguke, utoke. Hiyo gereza umefungwa, muombe Mungu. Wewe ni mvutaji sigara. Wengine wamekuwa na hata their immorality imewashika na wako hapa kanisani. Umefungwa. Please let God set you free. Uondoke, utoke katika gereza hii.
Na mambo tofauti tofauti, na imesababisha milango ya baraka nyingi katika maisha yao ikafungwa. Twaomba Baba, kwa wakati huu ambapo tunajua uko nasi hapa, ukaweze kufungua milango hii katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale ambao hawana kazi, wamekaa miaka nyingi, wamesoma lakini hawana. Baba, tunaomba milango hiyo ikaweze kufunguka. Kuna wengine ambao wamezama katika hali za kunywa pombe, mambo ya usharati, udanganyifu, wengine na corruption pia. Baba, tunawaweka mikononi mwako siku hii, ukawafungue katika kifungo hiyo, wakaweze kuingia katika milango ambao Baba ni ya utakatifu. Asante Kristo, hata kwa wengine ambao Baba umekuwa ukiwaita wakaja wakajihusishe katika huduma katika kanisa hili, lakini wamekuwa wamefungwa kabisa. Tunaomba minyororo hii ikaweze kufunguka na wakaweze kufunguliwa milango ya kuweza kukutumikia. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema na unatupenda. Wacha mwaka huu ukawe mwaka tofauti katika maisha yetu, ikawe ni miaka ambayo mwaka utaanza katika maisha mapya katika maisha yetu. Wale wamefungwa mioyo yao hawajakukubali kuwa mwokozi wa maisha yao, Yesu, tunaomba wakaweze kuwekwa huru siku hii na mlango huo ukaweze kufunguka. Tunakushukuru na tuendelea kuinua jina lako, kwani wewe ni Mungu mkuu ambaye unatupenda. Tunaomba hayo kwa Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana mchungaji, Mungu akazidi kukubariki na kukuinua. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sala ya siku, Jumapili ya kwanza ya Udhihirisho, page 566. Tuombe kwa pamoja. Baba wa milele, tujalie leo kama hapo kale tuone Roho akishuka juu yake Yesu na kusikia sauti ya tena ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Utupe ee Bwana masikio ya kusikia na mioyo ya kutii. Amen. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena Bwana kwa wema wako na fadhili zako nyingi ambazo ni nyingi katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa umbali uliotuleta na tunakushukuru kwa yote ambayo umeendelea kututendea. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo Bwana umeendelea kulileta kwa wakati unaofaa, ili Bwana likaweze kutuongoza, likaweze kutuponapona mioyo yetu, na likaweze Bwana kuwa taa ya miguu yetu tutokapo na kuingia, likaweze kutuongoza kwa yote. Asante Mwana wa Mungu kwa kutumia mtumishi wako. Na saa hii Bwana tena tunaleta mahitaji yetu kwako mikononi, tukikumbuka wale wengi ambao ni wagonjwa na wanyonge wakiwa manyumbani na wengine wakiwa mahospitalini, tunawaweka kwako mikononi, tukiomba Roho wako Mtakatifu akaendelee kushuka, dawa wanazozitumia ukaendelee Bwana kuzipa nguvu, ili Bwana wakaweze kutoka hata katika vitanda hivyo, na mkono wako wa rehema Lakini tunaomba Bwana ukaendelee Bwana kushuka na kutenda mambo ya ajabu katika maisha yao, ili Yesu wakaweze Bwana kupata uponyaji. Na kanisa letu ulimwenguni kote tunaliweka kwako mikononi. Simama nalo Mwana wa Mungu, ukaliongoze vile Bwana inavyokupendeza, ukasimame na viongozi wetu wote ukiwaongoza Mwana wa Mungu kwa wema wako, na ukaendelea Bwana kuwapa kuendelea kukujua wewe zaidi na zaidi, tukiwakumbuka Bwana maaskofu wote, mashemasi na makasisi na wote Mwana wa Mungu waliokabidhiwa neema ya kusimama mbele ya watumishi wako. Wacha Mwana wa Mungu ukawape roho ya neema, ili Bwana wakaweze kukupendeza kwa kweli, na kwa yote yanayofanya Mwana wa Mungu yakaendelee kupata kibali machoni pako. Asante Mwana wa Mungu. Wengine tena tunawakumbuka ni wale ambao wameendelea kufiwa na wapendwa wao, tukiomba Mwana wa Mungu ukaendelee kusimama pamoja nao, ukaendelee Bwana kuwapa ufariji kutoka juu mbinguni, ukaendelee Bwana kuwafuta machozi, kwa kuwa wakati huu ni wakati mgumu, lakini tunaomba Mwana wa Mungu ukaendelee Bwana kusimama pamoja nao na ukaendelee kuwapa yale yote wanayotamani katika mioyo yao. Asante Mwana wa Mungu. Ibada hii tuliomba Bwana ukawe pamoja nasi asubuhi tulipokuwa tunaingia na tumefikia masaa haya. Mwana wa Mungu, tunakushukuru kwa yote uliyotutendea, na tunaomba Mwana wa Mungu kwa yale yaliyosalia ukaweze Bwana kututimizia sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa wewe unatosha na hakuna kama wewe. Tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Tushirikiane sala ya Kristo Mtakatifu. Mwenyezi Mungu uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapo katikati yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyokufaa. Tujalie tuwe mbele yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Tutapata wimbo wa sadaka, wimbo nambari 72, wimbo wa matoleo.
Ulala wapi? Ulala wapi? Tungepata watu kama hawa 100 hivi, pesa ingeongezeka.
Huyu Deshobi.
Hmm? Sijui mimi.
Robert kwambia Robert ingekuwa fresh. Alisema I need the numbers of God ya king.
Milango inapofunguka mbele yetu tukaweze kuona, tukaweze kuyajua yale yatupasayo na tukaweze kutembea pamoja nawe. Asante Bwana kwa ajili ya neema ambayo umetujalia ya kukaa miguuni pa mitume na kujifunza kutokana na neno lako. Ndiyo yasikia na masikio yetu ya nje yaandike katika vilindi vya mioyo yetu, ili tukaweze kutuzalia matunda ya toba, matunda ya utakatifu na ya haki. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu hukutuacha yatima. Roho wako Mtakatifu ameendelea kutufundisha na kutukumbusha yatupasayo. Ndiposa tunapokuja nyumbani mwako hatujakuja mikono mitupu. Tumeleta sadaka, tumeleta shukurani, tumeleta na zaka sawasawa na andiko lako takatifu. Kubali Bwana wa mbinguni matoleo haya ambayo watoto wako wameleta mbele ya madhabahu yako. Acha mfalme usiye na kunyoleki ukakubali kila mmoja wetu katika jamaa yako kaendelee kuwa dhabihu zilizo hai mbele ya madhabahu yako siku zote za maisha yetu. Tutaachana sasa, kila mmoja ataenda pale ambapo alitoka. Ombi letu ni kwamba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote italinda nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, inende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Tunawashukuru kwa ajili ya kuja kuabudu pamoja nasi na Mungu akaendelee kuwabariki. Tunakumbusha wana Bethlehem jioni, tafadhali baada ya saa 11 tukuje ili tuweze kumshukuru Mungu kwa yale Mungu ametutendea wiki nzima tukimtumikia.
Sogea huko.
Na karibuni nyote pia, maana ni ibada ya watu wote. Amen. Wimbo wa kutoka.
Wimbo nambari 70.